Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anayekuwa pamoja nasi apepee mkono.
Whoever is here, wave your hand.
Ninafikiri mimi na nyie katika maisha ya Ukristu,
I believe you and I in our lives as Christians,
hii ni juma ya tofauti,
this is a different Sunday
kwa kuwa ni juma ambao tunaombwa kuwa na furaha.
where we are asked or demanded to be joyful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tangu wote ambao walipita walitangulia hapa,
Everyone that was here before me,
walikuwa wanatuimbia nyimbo
they were singing songs
ambao yanatuonesha
that is showing us
kwenda kuzaliwa ya mkombozi wetu.
the birth of our Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninajua sisi wote hata kwa maisha ya kawaida
I know all of us, even in our normal life,
katika mafamilia,
in our families,
mnapopokea habari kutoka kwenye skane,
when you receive the news from the skin
kwa kuwa mnatarajia mtoto,
that you're expecting a child,
ninajua baadhi hata ya mama baba anakuwa anajaa na furaha ya ajabu.
besides the mother, the father is full of joy.
Hata watoto wakijua kama wanaenda kuongezeka,
Even the children, when they know that they're going to increase,
wanapoenda kunyumba ya jirani wanaongeaka habari ile.
when they go to the neighbor's house, they will talk about the news.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana mimi na wewe tuko wenyewe tunajaa furaha.
That's why many of us are full of joy.
Hii wiki ni wiki ambayo ni sharti tutangaze kuzaliwa ya Mwokozi.
This week is us announcing the birth of our Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninajua unaweza kujaa na mashaka
You might be full of worries.
kwa kuwa uko nje wakati tunatembeaka,
When we are walking outside,
unaweza ukikutana na Muislamu,
you might meet with a Muslim,
unaweza kukutana na mwingine wowote ambao hamjui Yesu Kristo,
or you might meet with somebody that do not know Jesus Christ.
ataanza kupingana na wewe juu ya date ya Christmas.
They start defending or arguing with you about the date on Christmas.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini jibu yangu na yako, hatusherekee yake siku,
But our answer, we do not celebrate the day.
tunasherekea ukumbusho wa kuzaliwa ya Bwana Yesu Kristo.
We celebrate the reminder of the birth of our Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Juu unapoendelea na kujifunza zaidi,
When you continue to teach yourself,
hii kalenda ama date ya 25
this calendar of the 25th,
ilitokea ngambo wa ndugu yetu wa Roma huku.
it came from the Romans.
Walikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anapenda watoto sana.
They had a servant that loved children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Alikuwa akipita anatembeaka na makendi.
Every time he would pass, he would walk, he would go around with candies.
Yule ndio alikuwa na birthday yake ya 25 December.
And that's the one who his birthday was the 25th.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana basi kuzubaze wewe ya kusema Yesu hakuzaliwaka le 25 December.
Don't let them distract you about the date that Jesus was born on.
Hatusherekee date, lakini tunasherekea kwa kuwa utukufu inasema Yesu alizaliwa katika maisha yetu, si ndio vile?
We do not celebrate the date, but the glory that he was born in among us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana tunangoya ibada yetu ya kusherekea itakuwa siku ya tatu.
That's why we are waiting on that day on Wednesday.
Lakini haiyazuia leo tutaenda kuzungumzia kuzaliwa upya.
But it won't prevent today we are going to talk about being reborn.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninajua kila mmoja wetu alizaliwa.
I know all of us have been born.
Hakuna Melkisedeki ndio anasemaka hakuzaliwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Nobody hasn't been born.
Hata kama unaweza kuwa yule mtoto ambao wengine wanaitaka ile majina yao kule, haukuwahi kuona baba yako, lakini jibu inasema ulizaliwa.
Even if you haven't seen your father, the response or the answer is you have been born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kila mtoto anazaliwaka, hata kama alizaliwa kumachungu, anakuwaka na kitu moja fulani analeta kwa maisha yake.
Every child, regardless how they came here, they were born and they have something they bring.
Kwa akili ya mwanadamu
With the capability of men,
anapangaka mtoto jina
They give the child the name,
kufuatana na vile ambao circumstance ambao alimzaa.
or depending on the circumstances that they were born in.
Isipokuwa sisi wa Kristo pekee
Besides us Christians,
ndio aturuhusiwe kupanga yale majina.
we are not allowed to give those names.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana unakuta kwa maisha ya kawaida kuna watoto walikuwa wanawaita wa safari,
There are those in normal life you will hear their names are journey,
wa mateso,
pain,
wa masumbuko.
suffering.
Lakini unapompokea Yesu Kristo katika maisha yako,
But when you receive Jesus Christ in your life,
ni sherti ile jina ibadilishwe.
is allowed for the name to be changed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua raison gani bana ibadilishaka?
Do you know why they changed the name?
Kwa kuwa kama mama yako alikupangaka jina ya masumbuko,
If your mother gave you the name of suffering,
unapozaliwa upya
when you are being born again, you're not being born fleshly.
hauzaliwa kimwili, hapana. Unazaliwa kiroho.
You are being born spiritually.
Mbingu inakufanya upya.
The heavens renew you.
Sherti tunakutosha masumbuko,
We remove the suffering
tunakupatia mtukufu wa furaha kwa maisha yako.
and we give you the glory of joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana utajipata katika familia
And that's where you will find yourself in the family.
wale walikuwa wanajua uko masumbuko,
Those that knew you as suffering,
unaona masumbuko anageuka na kuwa kichwa.
and you see the suffering, they become the head.
Mbingu inafanya kazi yake.
And the heavens are doing their job.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana Biblia inatuambia sisi wa Kristo
And that's why the Bible tells us as Christians,
lazima watoto wetu
our children,
tuwapatie majina ambao mbingu inaturuhusu.
we must give them names that the heavens allow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata ijapokuwa uko katika kizazi ukoo ambao inatiaga majina ya ajabu,
Even if you are in an area where they give it some shocking names,
unapokuwa Mkristo kamili
when you are a truly Christian,
hautaenda na haya majina tena.
you won't continue with those names.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kama uko katikati yetu bado ungali unaenda kwa hiyo,
And if you're amongst us and you still continue with those previous names,
jua ya kwamba wewe mwenyewe unakuwa unapatia watoto yako vifungo.
know that you are also closing your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana tutaenda kusoma andiko yetu ya kwanza ya leo,
And we're going to read our first scripture.
itakuwa katika kitabu ya Mathayo,
It's going to be in the book of Matthew.
Mathayo sura ya kwanza,
Matthew chapter 1.
tutasoma mstari wa 18 hadi 25.
Yes, sir.
1.
Yes.
Matthew 1:18 all the way to 25.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 25 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliadhimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Amen.
Amen.
Matthew 1:18 all the way to 25 says, This is how the birth of Jesus the Messiah came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be pregnant through the Holy Spirit. Because Joseph, her husband, was faithful to the law and yet did not want to expose her to public disgrace, he had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived is in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary home as his wife. But he did not consummate their marriage until she gave birth to a son, and he gave him the name Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hapa tunasoma ni habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
Here that we read is the story of the birth of Jesus Christ.
ambao hata kitabu hii ya Mathayo ukaanza sura ya kwanza mstari wa kwanza
If this book of Matthew from verse 1 all the way chapter 1, you understand that
utatambua ya kwamba kuna mambo ya tofauti ambayo ilisababisha Yesu aje azaliwe kwa bikira ambao mama yake alikuwa hajajua mume.
there are things that are different that caused for him to be born on a birth, on a woman that did not know a man.
Yesu alizaliwa, alikuwa katika kizazi ya 14 kutoka kwa Ibrahimu.
Jesus was in the 14th generation from Abraham.
Ukaangalia kwa hawa wote wakati walikuwa wanazaa watoto yao,
If you go through all of those generations when they were giving birth,
kila mmoja alikuwa anaitiwa kwa jina ya mtoto ya baba yake.
every children were named after their father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ilipofika kwa yule ambaye anageuzaka ulimwengu,
But when it came to the one that changed the season,
hawakumuita mtoto ya Yosefu, hapana.
they did not call him the child of Joseph.
Walitanguliza kusema
They started saying,
Maria mke wa Yosefu.
Mary, the wife of Joseph.
Maria ndio alimzaa Yesu.
Mary is the one that gave birth to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa wote 13 walikuwa wanaitiwa kwa majina ya baba yao.
All those generation, 13 generation, they were named after their fathers.
Mtoto wa Ibrahimu aliitiwa mtoto wa Ibrahimu.
The child of Abraham was named the child of Abraham.
Hata Yosefu aliitiwa kwa jina ya baba yake.
Even Joseph also was called by his fathers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ilipofika kwa yule ambaye anageuzaka sheria,
But when it came to the one that changed the law,
hakuitwa mtoto ya Josefu, hapana.
he was not called the son of Joseph.
Bali tanguliza mama yake ndio mke wa Josefu.
They started with the mother is the wife of Joseph.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa ni Mungu mzima ambaye alizaliwa.
Because it's a full God that was being born.
Unaweza kuwa ulizaliwa katika familia ambayo ilikuwa na masheria.
You might be born in the family that have laws.
Ulipomkubali Yesu Kristo kutembea na maisha yako,
But when you accept Jesus Christ to walk in your life,
mambo yote yaligeuka, ndugu yangu.
everything has changed.
Ndugu Modeste alishuhudia hapa, barabara alikuwa anatembea anausha mikate.
Our beloved Modeste testify here in the road carrying bread.
Yesu alipoingia,
But when Jesus came,
simu yake haituliaki, anapigiwaka simu kila siku watu wa kuombaomba.
his phone does not take a break because people are calling him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana Yesu anatutangazia leo, mpendwa,
That's why Jesus is announcing today,
kubali Yesu azaliwe moyoni mwako.
accept for Jesus to be born in your heart.
Kweli ni neno Kubwa sana, kama vile Nikodemo aliuliza, na namna gani mimi mzee hivi naweza nikirudia ndani ya tumbo ya mama yangu tena?
It's a very strong word, like Nicodemus asked Jesus, as an old person, how can I be reborn in my mother's womb?
Hatuongelee kimwili ndugu yangu.
We are not talking about the flesh.
Tunaongelea roho.
We are talking about the spirit.
Unapokubali kuzaliwa kwa roho,
When you accept to be born in the spirit,
yote yatabadilika maisha yako.
everything is going to change in your life.
Mwongozi alikuwa anasema hapa,
Our leader of the service was saying, he said,
anasema usifikiri kama wale ambao wanakupimaka walishaacha kukupima.
don't think that those that always try you have stopped trying you.
Kila siku wachawi wanaendelea kusukuma mishale yao.
Every time the witches continue to throw it,
Lakini kwa nini mimi na wewe bado tuko hai?
how come we are still alive?
Kwa kuwa ulimpa maisha yako Yesu Kristo.
Because you give your life to Jesus Christ.
Anakufunika.
He covers you.
Mpendwa, kuna mengi ambao wakati ingine inatutiaka mu distraction.
Beloved, there are other things that put us in destruction.
Ndio maana
And that's why
tusisherekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama vile wapagani wanaita ni fete.
let's not celebrate the birth of Jesus as a normal celebration.
Ndio maana utaona ku majirani yako wanaweka matala,
And that's why in your neighbors, they'll put lights,
wanaweka mapunda,
and they'll put donkeys.
na ukaangalia wale wale ambao wanatia matala
And if you really check those that are pulling lights,
walitoka kushusha aloini chini.
they just removed Halloween.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa unajiuliza huyu anaegamia upande gani?
So you ask yourself, where do they stand?
Mimi na wewe ni sherti Yesu, ile matala ndani ya moyo wako ndio matala ifoi wake.
The love for us, the light's supposed to be in your heart.
Matala inapowaka ndani ya roho yako,
When the lights are dimmed in your heart,
mbingu itakushuhudia ndugu mpendwa.
and then the heavens are going to be a witness.
Hata wale ambao wanakuja kukupima pima wataendelea, lakini watakuwa nakuta umevala antibal.
But even those that continue to come to try you, they will find you protected.
Ninajua katika maisha tuna mengi ambayo tunayapitia,
I know in life there are many things that we go through,
lakini Mungu anatukumbusha neno moja.
but God reminds us one word.
Anakuambia unapobakia na Yesu Kristo
He said, when you remain with Christ, you're going to be victorious.
utakuwa mshindi. Unaangalia hata katika maisha yetu,
You look even in our lives,
kweli tuna mengi ambayo yanatusumbuaka.
there are many things that suffering.
Nikupatie mfano hata yangu mimi mwenyewe.
I'll give you my own example.
Nalamkaka saa 8:30 ya usiku naenda kanisani.
I wake up at 2 in the morning
Kazini pardon.
and I go to work.
Ninaporudia huku,
And when I come back,
ingalao mchoko na usingizi, afadhali nitalala kukiti baki, najua ninaenda wapi.
regardless of the tiredness and the sleepiness, I'd rather sleep on the chair, but I know where I'm going.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sio kusema na mimi sitaki kwenda kulala,
It doesn't mean that I don't want to go to sleep.
kupumuzika, lakini ninajua yule ambao ananifanya niwe hivi
I don't want to go get some rest. But I know that the one that makes me this way,
hawezi kubaliana na ile decision.
and he cannot agree with that decision.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana mpendwa, tosha udhaifu,
And that's why, my beloved, remove laziness.
tosha masababu,
Remove reasons.
mpatie Yesu kama vile Biblia inasema yeye ni namba moja katika maisha yetu.
You have to give Jesus Christ number one in your life.
Unapojua kama ni namba moja,
When you know that he's number one, you will know what to do.
utajua cha kufanya. Nakumbuka zamani nilikuwa ningali kwa RTD, nilikuwa nakuya na uniform, nabadilisha nguo yangu ndani ya gari hapa, lakini naingia kanisani.
I remember we RTD, I would change my clothes in the car and I'll come here.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kusema kama iko kitu ilishakuwa ndani yako, unajua kama unaenda wapi.
It's something that's a habit. You know where you're going.
Mpendwa, ninajua kuna wewe unaweza kuwa unajisikia yake inakuya tu ndani yako, unajikuta unakosa ibada.
It will come. Maybe you feel like sometimes you feel it like missing a service.
Biblia inakwambia hata ulikuja mgonjwa, yale ambayo yatatolewa hapa madhabahuni yatakuponya.
And the Bible says, even if you come with sickness, whatever is here at the altar is going to heal you.
Inaambatana na moyo wako.
It depends on your heart.
Ndugu mpenzi, kubali Yesu azaliwe moyoni mwako.
My beloved, accept Jesus to be born in your heart.
Usikuwe kama hao wandugu banasherekeaka yao ni fete kuwasha matala, lakini
Don't be like our friend that just celebrating the lights.
Biblia inakwambia tala iwake ndani ya moyo wako.
The Bible tells us that the light to be in your heart.
Kwa kuwa yule ambaye anatembea na taa hawezi akijikwaa hata siku moja.
The one that walks in light cannot be in darkness ever.
Usimpatie shetani nafasi.
Don't give Satan any place.
Mimi na wewe ambao tunajua mahali alitutoa,
You and I who know where he brought us from,
utakaporegea mpendwa,
when you are wicked, when you're weak, you're going to be even worse.
utakuwa mbaya zaidi. Kila mmoja tukampa na nafasi ya kushuhudia hapa,
If we give each person to testify here,
ana mengi ambayo Yesu amemtendea.
they have many things or a lot that Jesus have done for them.
Kumbuka hata kwa yale ambayo anakutendea,
Just remember even the small he does for you.
ikuwe ndio ya kukusimamisha,
Let it be a reason for you to stand.
iwe ya kukusukuma uendelee mbele.
And let it be the reason for you to push you to continue.
Yesu hakuzaliwa juu ya kutuchezesha mpendwa.
And he was not born to play with us.
Mungu alitupatia Yesu azaliwe,
Jesus gave us, God give us Jesus to be born.
Mungu azaliwe ndani yetu tena,
For God to be born in us.
ili roho ya toba irudie ndani ya maisha yetu.
So the repentance can come back in our lives.
Tupate roho ya urejesho tena ndani ya maisha yetu.
So we can have a reason, another reason to be repentful.
Tupate roho ya upatanisho ndani ya maisha yetu.
So we can be connected back to in our lives.
Ndugu yako anaweza akikukosea,
Your friend or your neighbor can do you wrong.
kama roho ya Bwana iko ndani yako inafanya kazi,
If the Spirit of God is in you and does work,
yeye atakuwa hajajitambua kuja kwako, lakini wewe utajitambua na unaenda kwake.
they might not know or understand to come to us for forgiveness, but you understand to go and give forgiveness.
Wale ambao wanaongozwa na moyo, wapendwa,
Those that are led by the Spirit,
hatutiliane mitego.
we do not put traps. We do not put traps.
Kwa kuwa unaangaliaga kama mtu anapungukiwa,
You see, when somebody have weakness,
anakuwa wa masababu sababu.
they have excuses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tujitahidi sana kweli, Christmas inakuya,
Let's try. True Christmas is coming,
lakini Christmas yangu na yako mpendwa,
but our Christmas,
iwe ya tofauti,
let it be different.
iwe na kitu ambayo inaleta katika maisha yako tena,
Let it bring something in our lives.
iwe na kitu ambayo inakuya kuchochea.
Let it bring something to put in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapozungumzia kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
When you are talking about the birth of Jesus Christ,
ni sherti utazungumzia maisha yake,
we're going to speak or talk about his life.
utazungumzia miujiza ambayo aliyafanya,
You're going to talk about the miracle he's done.
utazungumzia maisha ambayo alituachia.
And you also talk about the life he left behind.
Lakini kitu moja ambayo inanipatiaka furaha kila siku,
About something that always give me joy every day.
angalia mwanaume ambaye aliishi kariere ya miaka 3.5 peke yake.
Imagine somebody that 30 years or 30 years and a half.
Huduma ya Yesu Kristo ilikuwa tu mwaka 3.5.
His ministry was only 3 years and a half.
Baada ya hiyo pale aliishi naye mtoto kama sisi wengine katika familia.
Before that, he lived like as a normal child.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini mwaka 3.5 inakuwa na nguvu kushinda wenyewe walitumika miaka na mamiaka.
But his 3 years of ministry has more power than the people that work years and years.
Kila yule anakuyaka lazima azungumzie kuhusu Yesu Kristo.
Each person that comes will speak about Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo linaleta ufungulivu.
The name of Jesus brings revelation.
Jina la Yesu Kristo linatufanya leo tunakuwa wa baba watoto.
The name of Jesus today is making us fathers.
Kutaka wakati ingine ushuhuda yangu mimi mwenyewe,
Sometime my own testimony,
niliwahi kusema hapa,
I said before,
nilikomala namaliza école primaire yote,
I finished the schooling.
sisomake hata siku moja juu nilikuwa na kigugumizi, siwezi sema hata jambo, kuimaliza ilikuwa ngumu.
I started because I couldn't finish school because I started. I couldn't even finish greetings.
Na niliendelea hivi,
And I continue.
Ma examen yangu yote mingi ilikuwa tu ya kuandika.
All my tests was by writing.
Lakini cha kushangaza,
But this most surprising thing,
nilipoanza huduma
but when I started my ministry,
nikiongea hata na wakubwa wangu,
when I talk even with my elders,
swala yao nani kuuliza, mbona leo unakuwa unaongea mzuri sana?
they ask me a question, how come you speak well today?
Jibu langu iko kwao, nawaambia sijui.
And my response is, I don't know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini nawajibia sijue ni ya kimwili.
I'm responding fleshly.
Ndani mwangu ninajua kama yule ambao alinipatia kazi yake
But in me, I know the one that gave me his work,
alijua akiniachia ile barrière
but he knew that if he put that barrier, I won't be able to do the work.
sitaweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na ndio maana unapokumbuka haya mpendwa,
And that's why when you remember those things, you won't be weak.
hautaregea hata siku moja. Kuna mengi ambayo yanapitiaka maisha ya mwanadamu,
There are many things that a man go through,
lakini unapokumbuka nani anakushikilia,
but when you remember who's holding you,
utasimama na unasonga mbele.
you're going to stand and continue.
Ninajua kila mtu ana yake ambayo anapitia,
I know each one has their own thing they're going through.
lakini Mungu anasema nasi leo
But God is talking to us today.
tukubali Yesu Kristo azaliwe maishani mwetu tena.
We must accept Jesus Christ to be born in our lives.
Maisha ya kawaida inasema
Our normal life says,
kila siku mtoto anapokuja kuzaliwa katika familia analeta furaha.
the normal life says every birth of a child brings joy.
Hata ikikuwa ilikuwa mimba ya kubaka,
Even if it was a rape pregnancy,
mtoto akishazaliwa story inabadilikaka.
when the child is being born, the story changes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unaweza kuchukia wakati ile unaona mtu alibakwa iko na fichama fichama.
You might hate the moment because they were raped, but when the child is born,
Mtoto akishazaliwa iko kama ukishagonga taa,
it is like the lights.
unawakisha tala, kila mtu ataona mwangaza
When you turn on the light, everyone is going to see the light, and the name will change.
na jina itabadilika. Kitu moja Mungu anatuomba
One thing that God asks us,
tungangamane na Yesu.
we must be stubborn with Jesus.
Kuna mambo kidogo kidogo ambayo inatusumbua sisi ambao tuko katika Yesu siku ya leo.
There are other things that bother us, those who are in Jesus.
Shetani, usiwaze kama tangu ulimpokea Yesu Kristo
Don't think that since you accepted Jesus Christ,
shetani anakuacha. Hapana.
Satan won't leave you.
Iko pembeni yako, iko anaangalia wapi ndio utafungua.
He's around you and he's waiting for the door.
Iko anakungoja tu.
He's just waiting for you.
Ndio maana utakuta ndani yako
And that's why you will see in your life,
tumaasira burebure, ujue kwenye inatoka inaendelea kukufata.
and that's why you will see the anger continue to follow you.
Ndugu yako atasema kakitu kadogo,
Your beloved or your neighbor will say one little thing, and you are flaming.
unachamuka sana. Ni kuibiwa zamu, mpendwa.
They're stealing your position.
Kumbuka upendo ambao Yesu alileta maishani mwako.
Remember the love or the joy that Jesus brought in your life.
Msamee ndugu yako ile kabla hajakuja kwako.
Forgive your neighbor before they even came to you.
Utaona yenye Yesu atatenda.
You will see what Jesus will do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuko na mimi nazoea kuita ni mambo madogo madogo.
I'm used to calling those small things.
Lakini angalisho, kwa kuwa mambo madogo madogo ile
Because of those little things,
parapanda inapolia leo inakukuta bado ile mambo madogo madogo inakushikilia.
when the throne comes and those things are still holding you, who are you going to be for?
Utakuwa mgeni wa nani? Muda yako itakuwa ilipita bure.
You have wasted your whole time.
Ndio maana Mungu anakutangazia leo.
And that's why today God is announcing,
Ananitangazia na mimi hapa ambao naleta habari yake,
He's also announcing to me who's bringing the announcement.
Tukubali kuzaliwa upya.
We must accept to be reborn.
Tukubali kuzaliwa upya.
We must be born again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mkristo ni yule ambaye anakubali kuzaliwa upya kila ikuchapo leo.
A Christian is the one that accepts to be born again every morning.
Unapoanguka simama utembee.
When you fall, stand up and walk.
Usibakilie hapa.
Don't stand there.
Unabakia wa mihali mihali.
You continue to just argue.
Ujue kama haiko wewe ndio unajiangusha.
You're not the one who just make yourself fall.
Mushtaka wetu bado yuko pembeni yetu.
Our attacker is still around us.
Anazunguka.
He's surrounding us.
Yeye anafurahi ubakie chini.
He's happy when you are down.
Yesu anakwambia mlango bado iko wazi.
Jesus tells you the door is still open.
Simama usonge mbele.
Stand and continue.
Usiwe mtu ambao unafungia mwenzako kuroho.
Don't be a person that's closing your neighbor in your heart.
Kuwa mtu ambao wewe kuwe wa kwanza kutoa msamaha.
Be the first one to ask for forgiveness.
Yesu alitufundisha nini?
What did Jesus teach us?
Unapoomba
When you pray,
unamwambia Mungu akusamee makosa yako kama vile unafanya nini?
you ask for God to forgive you as you forgive your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
And praise the Lord Jesus.
Sasa jibu kwako na kwangu, wewe ambao hausamehe yako, unaomba msamaha kweli?
My answer to you who do not forgive, do you ask for forgiveness?
Jibu wewe mwenyewe uko nayo, eski kweli atakusamee ndio ama hapana?
You know your answer. Will he forgive you, true or not?
Jina la Bwana Yesu lilibarikiwe.
Praise the name of our Lord Jesus.
Mpendwa,
But beloved,
ninajua kama mambo ni mazito.
I know things are heavy.
Ninajua kama tunazungukwa na mashtaka, washtaka wetu wako.
Our attackers are surrounding us. They're there.
Usikubali wafaulu.
Don't let them succeed.
Usikubali wapate nafasi kwa maisha yako.
Don't let them have a place in your life.
Unapoanguka simama.
When you get down, get up.
Tuendelee mbele.
Continue.
Ni safari.
It's a journey.
Anayekubali kutembea na Bwana
The one that accept to walk with our Lord, they're going to be victorious.
atakuwa mshindi. Hata nini yanaweza simama kwa maisha yako mpendwa,
Regardless what's in your life,
Mungu anakungoja hata dakika ya mwisho
God is waiting for you, even the last minute.
atakusimamisha tena.
And he's going to make you stand again.
Ila inaomba tu uwe na roho ya kukubali.
You just need the heart or the spirit of acceptance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tutaenda angalia kazi ama miujiza ambao Yesu alifanya.
We are going to see the miracle that Jesus did.
Tutaenda kusoma kitabu ya Yohana 4
We're going to read the book of John 4.
mstari wake, tutaanza hapa kwa mstari, hata tusianze mbali sana, afadhali tuanze kwa 47
We can start at 47.
mpaka 54, lakini nyumbani utasoma 43 mpaka 54.
But at home, you can start from 43 until 54.
Bwana Yesu asifiwe.
John 4.
Hapa ni mmoja ya uponyaji ya Yesu Kristo. Alimponya mwana wa diwani.
Here is one of the wonders that Jesus did. He healed the child of a priest.
Acha tutasoma. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yuko hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana Saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanayo yu hai. Akamwamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kama nilitoka kusema, nikasema Yesu Kristu
Just like I said, Jesus Christ,
ni sherti azaliwe rohoni mwetu.
he must be born in our heart.
Angalia huyu ndugu diwani
Look at our this beloved, the priest.
ambao aliona yale ambayo Yesu alifanya katika ile sherehe ya Kana,
He saw what Jesus did in the celebration of Canaan.
akaanza kwanza na kumwamini.
He started believing in him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa kuwa alimwamini ndio maana alimkaribia
He believed him, that's why he went close to him.
na ndio akamuomba.
And he asked him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alama ya pili ya kuonyesha kama alimwamini,
The second sign that he believed him,
Yesu alimruhusu, nenda, mwanao yuko hai.
Jesus told him, go, your child is alive.
Hakubakia anabishana wala anaomba zaidi, alikamata hatua na kufanya nini? Akaenda.
He did not argue. He just took this. He believed and went.
Na alipofika kwake,
And when he arrived at his house,
wafanyakazi wake walishuhudia.
those in the household witnessed.
Yeye mwenyewe akasema ndio ile ile masaa ile ambayo alikuwa na Yesu Kristo.
And he said that that was the exact time I was with Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana kuzaliwa kwa Mwokozi sio kwa mwili, ila azaliwe moyoni mwako.
The Savior is not born in the flesh, but in your heart.
Diwani alimkubali kuroho na ndio maana
The priest believed in their heart or in the spirit, and that's why they received the response.
alipata muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sisi ambao tuko Wakristo siku za leo mingi tunazuia miujiza maishani mwetu.
As we are Christians today, prevent a lot of miracles in our lives.
Kwa kuwa tunakubali vishawishi ambayo inatuzunguka, tunaiachia mlango, inafunga miujiza katika maisha yetu.
We allow all the intimidation around us to prevent us from receiving miracles in our lives.
Unapoishi na Yesu Kristo na unamtumainia 100%,
When you live with Jesus Christ and you believe in him 100%,
kila siku miujiza inaambatana na wewe.
every day miracles are with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mimi nazoea kuwa na ushuhuda mmoja ya kusema,
I always have this testimony to say,
unapomkubali Yesu Kristo
when you accept Jesus Christ
na unakubali maneno yake yote,
and you believe all his words,
lazima kitu unakiri kinywani mwako itatokea.
and that's why whatever you speak of will happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ilinitokea mimi mwenyewe
It happened to me myself.
nilipoanza safari ya maisha na mke wangu.
When I started the journey with my wife,
Nilipata mahabari tofauti
I received different news
kwa watu wa nje na wa ndani.
from outsiders or even the insiders.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa
But I thank God because
yeye mwenyewe alikuwa amezuia moyo wangu usikiri madhaifu.
he had prevented my heart not to confess weakness.
Na kweli ninashuhudia mke wangu iko shahidi hapa.
I'm testifying and my wife is a witness.
Nilikuwa namwambia kila siku, namwambia hakuna siku mimi najutia kwa nini nilikuoa.
And there's no day that I regret to marry you.
Na nikawahi siku moja kumkosea hata bwana wangu mkubwa, na naweza sema kumkosea heshima kwa kuwa nilimjibu.
I even disrespected my older brothers because I responded to them, and I told him,
Nikamwambia Mungu ambao ninamfuata,
the God that I follow,
sijawahi kuona mtumishi wa Mungu ambao alikufa pasipo kuzaa.
I have never seen a servant of God dying without giving birth.
Na ikitokea kanisani mahali ambapo ninatumika,
And if it happens at the church where I serve,
tunayo watoto wale watakuwa Watoto wangu.
There's children that are going to be my children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nilimweka ilikuwa sasa balance.
There was a balance then.
Na kweli mke wangu alikuwa anajisumbua sana, lakini mie ndani yangu mbingu inashuhudia sikukuwaga na hata na kitu mwa kichwa yangu haikukuwa inakuyaka.
Truly, my wife was bothered, but in my heart, there was no worries in my heart.
Tulikuwa na furaha yetu.
We had joy.
Nilikuwa yangu sawa.
I was happy.
Mwaka 7 ikapita.
7 years passed.
Familia ilisema yake,
The family said their own thing.
naweza sema ilikuwa saa mai banamwanga ku mgongo ya bata.
It was like water putting in the duck.
Mimi haikuwahi kuniambia kitu hata moja maishani yangu.
It did not do anything to me.
Walinitenga, lakini mimi ndani yangu nilikuwa sioni yangu kitu.
And they rejected me and I didn't see any problem.
Haikuwa mie, ilikuwa Yesu Kristo alikuwa ananisaidia kuiona ipite.
It wasn't me. Jesus Christ was helping me to go through it.
Juu ningejitia kwa akili ya mwanadamu,
But if I had minimized myself for the man,
kila mtu anajua kama ukiwa na mwanamke
everyone know that when you have a wife,
lazima akupatie mtoto.
they must give you a child.
Amen.
Amen.
Lakini baba wetu wa imani ndio mshuhuda wangu, najua kama yeye alipokuwa na Sara, Sara alijisumbua, lakini yeye hakujisumbua hata siku moja.
But our father in faith, we know, but Sarah will bother herself, but he never bothered himself.
Mpaka ilifikia Sara alimtuma wengine kwa kumuheshimu alifanya, lakini haikukuwa kwa roho yake.
To the point where Sarah sent him to do other things to honor her, but it wasn't up to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana hata wakati Joshua alikuwa kuonekana,
And that's why when Joshua came to be,
alirudisha familia yote tena kwangu.
he brought the whole family back to me.
Waliyenitupa
Those that rejected me, they all came back.
walirudia wote. Kisha wakageuza Kiswahili. Unaona mwanadamu anakuwa mwanadamu tu.
And they changed the language.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bakaanza kuniambia njoo ulifichika tangu mwanzo ya mimba hadi kuzaliwa.
And that's why you are hiding the beginning of the pregnancy until the birth.
Nikauliza mkubwa wangu, nikaambia mlikuwa na lazima ya mimba ama lazima ya mtoto? Bwana Yesu asifiwe.
And I asked my elder
Na ndio maana unaona wakati Joshua alizaliwa bote balirudia kwangu tena.
brothers, and that's why when Joshua was born, all of them came back to me.
Ile ni moja ya ushuhuda ambao mimi natembeaga nayo, nasema Yesu akikushikilia
And that's one of the testimony that I have. When Jesus holds you, and you are not going to be in vain.
hautaaibika mpendo. Joshua alipokuya tena tukaikala 7 ingine,
And when Joshua came, another 7 years.
lakini tayari ilikuwa kale lishafungiwa,
But everything was closed now.
midomo yao ilikuwa imefungwa.
All the mouth will close.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautamwambia mtu kitu kwa kuwa mfano uko pale.
You cannot tell somebody something because there's an example there.
Ukiona Joshua na watoto wengine wa familia, hakuna utofauti.
If you see Joshua and the other family children, there's no difference.
Ndio maana nakwambia mpendo, unapokuwa na Yesu Kristo maishani mwako
And that's why, my beloved, when you have Jesus Christ in your life, don't worry.
usibabaike. Bule buma small bumaimbwa butazunguruka, lakini Yesu atatokea tu.
Those little insects will come around, but Jesus will also come.
Tusijizuie tuanze kujikomportisha bapagani. Bo banapenda matai wake, lakini taa yako na yangu iwake moyoni mwetu.
Let's not compare ourselves to the pagans. Let our lights come out.
Kweli Christmas tutakula wali,
We're going to eat rice on Christmas.
lakini tuache wapagani waone Christmas ndani yetu.
Let the pagans see Christmas in our lives.
Itakuwa utukufu kwa Bwana na itakuwa mwanzo ya kuleta watu kwa Yesu Kristo.
It's going to be the glory to God, and it's going to be the beginning to bring people to Jesus Christ.
Nyinyi wenyewe mko mnajua kama imani ya wandugu yetu Waislamu, wao hawaamini Mkristo hata kidogo.
But you know our faith, the faith of our Islamic, they don't believe in Christians at all.
Lakini kufatana na yale Mungu yuko anaenda anatenda kwa maisha yangu,
But compared to the things that God is doing to my life,
tukiongea tunamaliza, mtuombee Mungu wenu. Amen.
every time we speak, they ask us to pray to our God.
Sisi wenyewe tunamuweka Mungu wetu juu.
Because we glorify our God.
Kwa kuwa kutoka mwanzo tulimwamini
From the beginning, we believed him.
na kuwaonesha hata muda ipite atatenda ule Mungu.
Even if the time goes, the God will do.
Wanapoona anatenda,
When they see that he does,
na ndio maana inakuwa maombi yangu kila siku mimi nasema kuna siku
that's why my prayer every day, there's going to be a day.
ndashuhudia siku nyingine hapa kambi yangu inaongezeka, wanavuka huku wanarudia huku. Itakuya tu.
Our camp will increase.
Lakini itakuya kushabaa moya, mimi mwenyewe ninganganie nisimame.
But they will only come if I hold on to
Kuwafikisha hata kiwango ya kusema wanaanza kuomba utuombee,
to the point where they're asking us to pray for them.
inaonesha kama wanakiri Mungu wangu ana nguvu kushinda Mungu wao.
They are confessing that my God is bigger than their God.
Amen.
Amen.
Tuache kupatia ulimwengu nafasi, tuna Mungu ambao ana nguvu.
Let's not give the word any place. Our God is powerful.
Sisi wenyewe ndio tunaacha nguvu ya Mungu wetu inafifia.
And we are the one who's minimizing God's power.
Mwokozi anaenda kuzaliwa.
A savior is going to be born.
Anakuja kwa lengo tu ya kurudisha upatanisho katika maisha yetu.
He's coming to restore the relationship with God.
Ndugu, nitakuomba leo
Today, I will ask you, my beloved, when you leave here,
unapotoka hapa, kama kuna yule ambao mlikuwa na shida yote yenye uwepe kunajua,
whoever that you had a problem, you know the problem.
kamata simu yako umpigie, utaona yenye Mungu anaenda tenda kwa maisha yako.
Take your phone and call them and see what God is going to do in your life.
Wewe mwenyewe mupigie, ingalau alikukosea, mupigie simu, Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako.
Even though they wronged you, call them and see what that God is going to do in your life.
Amen.
Amen.
Hatuna mwingine profeta atakutabiria mwaka mpya tutaenda kuingia, ni Mungu ule ambao tunamwamini na kufuata neno lake atatuingiza.
There's no other prophet that's going to prophesy for you. The God that we believe is going to take us to 2015, 2025.
Mtu asikuye kukudanganya hapa asema Bwana majeshi. Bwana anasemaka kwa yule ambao anafuata shauri yake.
Let nobody lie to you that God said this, but God will only do to those that follow his command.
Aizuru wowote ambao wewe mwenyewe unajua roho yako iko shahidi.
You yourself know your heart is a witness.
Unapotoka kuibada hapa,
When you leave this service,
njo homework yenyewe Mungu anatupatia leo.
and this is the homework that God is giving us.
Unaweza shindwa kumfikia,
You might not be able to approach them.
kamata simu yako mupigie.
Take your phone. Call them.
Hakuna mshahidi, lakini mbingu inashahidia.
There's no witness, but the heavens is witnessing.
Itakuwa ufunguo yako ya kuingia mwaka mpya.
It's going to be your key to your new year.
Itakuwa ufunguo yako ya kupokea mfariji katika maisha yako.
It's going to be your key to receive a comfort in your heart.
Fungua mafarakano yote ndani ya maisha yako.
Open everything that you have in your heart.
Yale yote ambayo leo shetani anaweza kushuhudia uyaondoe.
Whatever Satan can use to testify or to testify against you, remove it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu wetu anaendelea kutenda.
Our God continue to do.
Anangoja ufanye hatua.
He's just waiting for you to take an action.
Kubali Christmas katika maisha yako leo.
Accept Jesus Christmas in your life.
Kubali Yesu Kristo kuzaliwa ndani yako leo.
Accept Jesus Christ to be born in your heart today.
Wakuite mjinga,
They might call you foolish,
mbingu itakuita mshindi.
but heaven will call you victorious.
Wakuite materme sisi tunaitaka mwenye unaogopa,
They might call you that you are afraid,
mbingu itashuhudia uko mshindi.
but the heaven will witness that you are victorious.
Tuwashe taa ndani ya moyo wetu.
Let the light, let's redeem the light in our life.
Mbingu inatudai kuna mahali ambao taa yako ilikuwa haiwake tena,
And there's an area in your life where the light is not dimming.
ilikuwa inafifia.
It was going out, in and out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa, Christmas kwa Wakristo
My beloved, Christmas to Christians
ni kukubali kutembea na Bwana.
is to accept to walk with God.
Ninajua sisi wote ni Wakristo,
I know we all Christians.
bali kuna mahali ambapo shetani iko na kureklame.
But there are areas where Satan is claiming you.
Leo, siku ya leo, mwambie Bwana, nakubali kutembea na wewe.
Today, tell your Lord, I have accepted to walk with you.
Mwambie Bwana,
Tell your Lord,
ninaomba msamaha
I ask for forgiveness.
Mkristo ni yule ambao kila siku ikuchapo leo
A Christian is the one every morning
anajiweka tayari.
they're going to be ready.
Haujue kutoka hapa yako itakuwa nini.
You don't know from here what's going to happen.
Haujue kutoka hapa utasikia habari gani juu ya ndugu yako.
You don't know after you leave here what you're going to hear about your neighbor.
Mungu ananipatia nafasi, anakupatia nafasi.
God is giving me a chance and also you a chance.
Kamata opportunity hii.
Take this opportunity.
Unapotoka hapa, hata ku parking hapo,
When you leave here, even in the parking,
unapojikuta kama una kitu na mwenzako,
if you find that you have something with your neighbor,
kamata simu yako.
take your phone.
Pata nafasi ya kutengeneza maisha yako.
Take it the opportunity to fix your life.
Mbingu kutakuwa sherehe kubwa.
There's going to be a big celebration in heaven.
Unaporudia katika familia,
When you go back in the family,
mbingu itashuhudia.
heaven is going to be a witness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiwaze kama tuko tunaendelea kupigana ulimwengu ya giza, tunaendelea kuisonga.
I will continue to fight with the darkness.
Na wao wako wanafanya kampeni hivi hivi
And they also are doing the same campaign to pull us.
ya kutukogota. Ndio maana wanakuonesha mimi ni mbaya wako.
That's why they show you that I'm your enemy.
Ijapokuwa naweza kuwa nilikukosea, sio mimi.
I might have wronged you. It's not me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamata kwanza upendo wa kwanza, tia mbele yako.
First, take the first love and put it in front of you.
Utajua sio mimi, ni yule ambaye anatafuta kunitumikisha hivi ili mimi na wewe tuachane.
You will realize that it wasn't me, it's somebody using me for us to separate.
Bwana alishafanya kazi kubwa kukukokota, kunikokota mimi, leo anatutia katika familia moja.
The Lord has done the big job to pull us in one family.
Usikubali mtu akuje atutenganishe.
Don't allow anybody to come and separate us.
Kweli tumemaliza miezi 12.
We have finished 12 months.
Nina yangu niliyapitia,
I have my own that I went through.
una yako uliyapitia,
You have your own that you went through.
lakini siku ya leo iwe mwisho,
Let today be the last day.
ili Mungu awashe tena taa ndani mwako.
So God can dim the light again.
Tuangaze,
So we can be light.
tuvutie watu wa nje.
So we can attract outsiders.
Taa inapowaka hapa,
When the light is on here,
kila kidudu inafuata taa.
every little insect will follow the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tuko taa,
You and I are a light.
lazima tuvutie.
We must attract.
Hakuna gisi ingine ya kuvutia isipokuwa tuweke roho ya msamaha ndani ya maisha yetu.
There's no other way for us to attract until we put the spirit of forgiveness in our heart.
Jioni ya leo
This afternoon or evening,
nitaenda kusoma andiko ya mwisho ambayo itakusaidia.
I'm going to read the last scripture that's going to help you.
Utaenda kusoma kitabu ya Waroma 16,
You're going to read Romans 16.
Waroma 16
Romans 16.
mstari wake ya 17 hadi 18. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyayo fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waroma anatuambia kama wale wote ambao wanakuleteaka maneno mafundisho ya kinyume na upendo wa Yesu Kristo,
Romans is telling us everybody that brings you any words that are contrary to Jesus Christ,
ndugu mpenzi, jiepushe nao.
you must stay away from them.
Jiepushe nao.
You must stay away from them.
Wanapenda wakuangushe.
They want you to fall.
Haikuanja leo, Biblia inashuhudia.
It did not start here. The Bible is the witness.
Tumefunzwa upendo wa Yesu Kristo,
We were taught the love of Jesus Christ.
upendo ambao inasimama juu ya kila chochote.
The love that is above everything.
Lakini kuna wale wanaleta pembeni yako chochochochocho.
But there are those that bring other things on your side.
Wanataka kuzimisha mafundisho ya msingi maishani mwako.
They want to close or to turn off everything around you.
Biblia inasema jiepushe nao.
The Bible says, stay away from them.
Njoo njia moja tu ya wewe kubakia taa yako inaendelea kuwaka.
And that's the only way for you to remain a light in your life.
Acha neno la Mungu liwe kwako na kwangu.
And let the word of God be to you and me.